Tukiwa tunaingia kwenye mitihani yetu ya kidato cha nne, ndani yake tumekutana na mambo tofauti tofauti. Mpaka sasa kwa kipindi cha miaka miwili tumekuwa na ongezeko la wanafunzi waliopata ujauzito. Mpaka sasa tunao wanafunzi 57, na kwa kipindi cha mwaka huu peke yake tumekuwa na wanafunzi 27 waliopewa ujauzito. Hii ina maana kwamba maisha ya wanafunzi hao na malengo yao kwa sasa yako mashakani. Hii ni idadi kubwa, idadi ambayo imetutia simanzi, na tangu nimeingia nimeanza jitihada za kuhakikisha hakuna mwanafunzi mwingine yoyote anayepata ujauzito kizembe. Labda akitaka ujauzito aache shule aende akaolewe. Na tunaye binti anaitwa Ekae. Huyu ni mwanafunzi ambaye alitakiwa afanye mitihani yake leo, lakini kwa bahati mbaya mwanafunzi huyu alipata ujauzito mwezi wa 8, na aliyempa mimba akaamua kufanya jitihada za kutoa ile mimba, na alifanya jitihada za kutoa mimba kwa kushirikiana na ndugu yake ambaye alimpeleka mtoto kwake, na mtoto akachukuliwa akaenda akatolewa ujauzito. Mtoto alipotolewa ujauzito, wakachukua tena jukumu lingine. Mama wa mtoto akiwa na mtoto walikuja ofisini kwangu mara mbili wakiniomba nimrudishe mtoto shule ili aweze kufanya mitihani. Na nilipoanza uchunguzi wangu wa kiintelijensia nilijiuliza maswali. Huyu mtoto kwa nini alifukuzwa shule? Lakini huyu mtoto kwa nini leo anataka kurudishwa shule afanye mitihani? Mama mzazi wa mtoto alipambana sana kuhakikisha binti yake anarudi shuleni na kufanya mitihani. Lakini tulipochunguza tukabaini mtoto alitolewa ujauzito, na mara baada ya kutolewa ujauzito mtoto sasa na mama yake wakashirikiana kurudi shule. Nikaweka mtego na nikafanikiwa kumpata. Lakini pia ndani yake sasa nikatoa maelekezo kwa jeshi letu la polisi. Na naomba nimshukuru sana OCCID ndugu Mapunda, nimshukuru sana hata mama ambaye ni naye mtoto, lakini nataka kumpata aliyempa mimba ujauzito huyu mtoto, na nataka kumpata aliyekwenda kumtoa ujauzito huyu mtoto. Kwa tukafanya kazi nzuri, tukapambana usiku na mchana na tukafanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote. Sasa nimeamua kutumia tukio hili iwe fundisho na onyo kwa wananchi wote wa wilaya ya Arumeru. Ukiwa mama ukishiriki katika vitendo vya kuungana na watu wanaotia ujauzito wanafunzi, uwe mzazi, uwe mwalimu, uwe mwanafunzi, uwe mtiaji mimba katika wilaya ya Arumeru, kwa kipindi chote ambacho Mungu atanipa neema ya kuwa mkuu wa wilaya hapa, watapata tabu kweli kweli na watapata shida kweli kweli. Msimamo wa Mheshimiwa Rais, mtoto akipata mimba anarudi nyumbani, na kwetu msimamo ndio huo huo. Na sisi tumejiongeza kwa kutumia busara na hekima kumsaidia mtoto asipate mimba. Lakini kama ni mwanafunzi, ukicheza ukipata mimba, hata ukitoa, tuko vizuri kiwilaya kuhakikisha tunapata taarifa zote za kiintelijensia ambazo zitatusaidia kuchukua hatua dhidi yako. Sasa hawa tumeamua wawe mfano wa kuonyesha umma kazi na jitihada tunazozifanya.
Sawa.
Anza na jina lako afu
Mimi huyu dada
Samahani, anza kwa jina na umri.
Sawa. Mimi naitwa Yona Philemon na miaka 39. Huyu dada kama anavyosema alikutwa na mimba sijui mwezi wa 7. Akiwa na mimba alipelekwa kituo cha polisi, akawa anawataja waliompa mimba. Wakawa wanatafuta, mimi niko nyumbani tu. Lakini mimi ninachoshangaa, yeye sijawahi kuona ndugu yake wala hata baba yake kunifuata, hata balozi Lakini nashangaa baada ya mwezi wa 8 watu wakaanza kusema da, ule mtoto ameshatoa mimba, tumemuona sokoni. Ikasemekana ile mimba imetoka. Lakini mimi sina tatizo na mtu wala sijawahi kufuatwa hata na polisi wala hata balozi. Huo ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Sasa nikasikia ameenda kule shuleni, mama yake anataka kumrudisha shuleni. Ikasemekana ule mtoto hana tena mimba. Mimi tarehe 2 nikatoka nyumbani, maana sina wasiwasi. Maana ametaja watu kibao, mimi niko pale, sijawahi kugombana na mtu wala hajawahi kunifuata wala sijawahi kukutana naye. Sasa nashangaa tarehe 2 naenda Dar es Salaam, ile tarehe 2, tarehe 4 nikarudi. Ile tarehe 5 niko nyumbani. Kaka yake huyu akaja na rafiki yake. Akanikamata akaniambia, bwana, na arabi yako twende kituoni. Nikamwambia aina gani? Yuko na boxer. Nikamwambia twende. Kufika pale kituoni nikaambiwa sio hivyo, kwanza una kesi ya kubaka na kushirikiana na mama fulani na mama fulani kumtoa mimba tena kwa kupitia mitishamba. Sijui, sikuandika maelezo. Nikalala pale siku 2. Siku ya 3 nikaletwa hapa Usa. Siku ya 4 nikaandika maelezo. Mimi sijui kitu. Yaani sijui, yani kwa ujumla, yani nimekamatwa tu, huyu sijawahi kumpa mimba, sijui, yani hata sijui chochote yani.
Kwa hiyo hujawahi kutembea naye?
Sijawahi kutembea naye. Yaani nimekamatwa, mimi naona kama ni chuki tu.
Yaani huyu, hebu tupe maelezo sawa.
Ndio.
Huyu dada unamfahamu?
Huyu namjuaga.
Ni nani?
Anaitoka Igaeli. Ni jirani na baba yangu, lakini sio jirani na mimi.
Kwa hiyo hata hujawahi kumtongoza? Kwa hiyo ni mjinga kukwambia wewe kwamba ndio umempa mimba? Au wakati
Mimi naona ni chuki tu ya kunizalilisha tu labda na shemeji yangu.
Ulishakuwa na ugomvi wa kifamilia na hii familia?
Kila siku. Hata yeye ilikuwa tu hata haijaisha, hata ilikuwa haijaisha hata mwezi, mtoto wake huyu mama alikuwa amepigwa na hao watoto.
Kabla ya hili tukio, ulishakuwa na ugomvi wa kifamilia na hii familia?
Yaani mara kibao mpaka tumeshafikishaga mahakamani, huu majani chai sana tu.
Una familia wewe?
Mimi nina familia.
Ya watoto wangapi?
Mmoja tu.
Umeoa au ule njoo tukae?
Mimi nimeoa kabisa ndoa.
Kwa hiyo unahisi wanakusingizia?
Kweli sijui kitu kweli.
Mbona hakutaja wengine wote akakuona wewe?
Sasa mimi ninashangaa nimekuja kutajwa mimi tarehe 5 wakati hii issue imetokea sijui mwezi wa ngapi, sija kufuata.
Okay, katika hiyo list ambayo wametajwa wale ambao wamehusika katika kumpa mimba huyu binti.
Ndio.
Na wewe ulikuwa mmoja wapo?
Sijatajwa mimi, nimekuja kuwekwa hapa mwishoni.
Umetajwa hivyo.
Lakini mimi nakuja kutajwa mimi huyo hana mimba sasa.
Wale waliotajwa wanahisi
Alianza kunitongoza kuanzia mwaka jana. Ndo akaanza kunitongoza sasa, akawa ananifuata kila siku. Mimi saa ingine nakutana naye labda niko naenda mashine au naenda dukani au naenda shuleni. Siku za Jumamosi ile tunaenda saa 2 nakutana naye akienda shambani kwake, kwa sababu shamba lake liko jirani na hapo kwetu kabisa, mpaka na mpaka. Ananipa hela. Saa ingine nakutana naye ananipa labda 5,000, siku nyingine 10,000 kila siku hiyo nakutana naye.
Na ikawaje sasa mpaka mkakutana? Mlikutania wapi? Mlifanya wapi? Ilikuwaje?
Yaani mlikuwa mna mahusiano?
Ndio. Si shambani.
Mwacheni, hebu sema mama, ilikuwaje?
Huu ni mahusiano jamaa bwana. Au ni bwana?
Mi hiyo siku tulikutana ambayo mimi nikapata mimba, mimi nilikuwa nimetoka zangu mashine, ndo akawa ananifuata sasa. Yeye kwake huko mashine ndo karibu na kwake. Kwa hiyo ile mimi nimetoka mashine na akanifuata nyuma. Ndo akawa ananing'ang'ania mpaka nikafika karibu na nyumbani.
Yaani hilo tendo la ndoa.
Mshafanya mara ngapi mpaka kipindi unapata mimba?
Mara 2.
Na mlikuwa mnakutania wapi? Shambani au? Shambani.
Ni nyumbani kwake au ni guest au ni hoteli au ni wapi?
Hapo karibu na shambani kwake.
Vipi? Ikawa na Yona anakuja pale nyumbani kila siku. Kwanza Yona yeye mwenyewe alivyosikia hiyo issue, huyu hapa.
Yona ni nani?
Alivyosikia hiyo issue akawa ni mtu wa karibu yangu kabisa. Yaani ni mtu wa karibu yangu, ananisalimia na watu mtaani wanania walivyo sasa Yona imekuwa hivyo. Akaniambia ni mkwe wake. Yeye mwenyewe anathubutu kusema kwamba yule mimi na yule mama hatuna shida. Yule ni mtu wangu kabisa wa karibu. Kwa hiyo tayari mimi ni mkwe. Ni mkwe.
Za wenzangu. Sasa mimi nimekuja hapa kutatua kero za wananchi. Nimekuja hapa kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Muda tulionao ni mdogo, mambo ni mengi.
Kwa naomba wenzangu nao waongeze kasi ili tuweze kwenda kwa pamoja. Na ni imani yangu upande wa DMO atatusaidia katika kuhakikisha vielelezo na wale watu wanaoenda kutoa ushahidi wanapatikana kwa wakati.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.